Vladimir Putin ametangaza kuipiga Uingereza moja kwa moja. Hii ni kwa sababu ya vita vyake vinavyoendelea kati ya Ukraine na Urusi baada ya kuonekana drones pamoja na makombora ya Uingereza ambayo yametumika kuishambulia Urusi. Nadhani mnakumbuka tumekuwa tukiwaambia hapa kuhusiana na adui kupata nguvu, Volodymyr Zelensky kwa amepata nguvu sasa, na hii nguvu basi anaitumia ipasavyo ndani ya Urusi kuweza kushambulia maeneo katika taifa la Urusi. Lakini kama kulipa kisasi pia vile vile, najua Putin naye ameendelea kuishambulia kwa nguvu sana Ukraine, na awamu hii tunaambiwa mpaka amepatiwa msaada wa makombora kutoka Korea Kaskazini kwa mtaalam Kim Jong Un. Kwa hiyo mambo yako namna hiyo katika uwanja wa vita na mambo yanaendelea katika namna hiyo. Kwa hiyo nataka hapa nichambue baadhi ya vitu. Okay? Niliona comment ya ndugu yetu mmoja akasema, mnaweka dakika zinakuwa nyingi, summarize iwe dakika hata 2 basi au 2.5 au ikienda sana 3. Lakini unatakiwa ujue sisi hatuko hapa kusummarize habari, no, tuko hapa kuchambua ili uweze kuelewa. Na ndio maana wale ambao wanafuatilia uchambuzi huwa wanataka video ziwe ndefu kidogo ili waweze kuelewa hasa ni nini tunachomaanisha au ni nini hasa ambacho lazima uweze kuelewa. Ndio maana hatuwezi kusummarize video za dakika 2, dakika 3. Kwa hilo naomba tutasameheana. Na wakati naendelea, nataka nikupe taarifa kwanza hii ya kuhusu Kim Jong Un. Hii ni taarifa ambayo imekuwepo, na taarifa hii kuwa anapeleka silaha, yani Kim Jong Un anapeleka silaha upande wa nini? Upande wa Urusi, ambazo ndio hizi sasa Vladimir Putin anazitumia kuichakaza Ukraine. Taarifa inasema Korea Kaskazini inasambaza makombora mazito zaidi ya Hwasong 11C kwa Urusi, na Korea Kaskazini inaripotiwa kuipatia Urusi makombora mazito zaidi ya ballistic aina ya Hwasong 11C kulingana na ripoti zinazoibuka, huku ushirikiano wa kijeshi kati ya Pyongyang na Moscow ukiendelea kuimarika. Uwasilishaji ulioripotiwa unakuja huku kukiwa na mvutano mkubwa kati ya Urusi na NATO na wasiwasi unaoongezeka juu ya uwezekano mkubwa wa kuongezeka. Familia ya Hwasong inajulikana kama Hwasong, majina ya Kikorea, Hwasong 11 inahusishwa na uwezo wa makombora ya masafa mafupi ya Korea Kaskazini na inaweza kuwa tishio kubwa kwa shabaha za kina na kufanya kazi. Iwapo itathibitishwa, uhamishaji wa lahaja nzito zaidi utawakilisha upanuzi zaidi wa msaada wa kijeshi wa Korea Kaskazini kwa Urusi na kunaweza kuimarisha safu ya makombora ya Moscow wakati wa vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Maendeleo yanaripotiwa hayajathibitishwa kwa kujitegemea na yanapaswa kuchukuliwa kama taarifa ambayo sio rasmi hadi ithibitishwe na vyanzo vinavyotegemewa. Lakini ndivyo ilivyo, na taarifa hii ni ukweli kwa sababu Kim Jong Un pamoja na Putin wamekuwa na mkataba ambao wamekuwa wakifanya sasa, mkataba wa kijeshi baina ya haya mataifa mawili. Kwa ni habari ambayo ipo na ni ukweli. Na nikaona huyu rais wa shirikisho la Ulaya Bi Ursula von der Leyen akawa analaumu kuwa hii tunalaumu kwa sababu makombora haya ndio yameonekana kuipiga Ukraine, na sio siku nyingi sana kukatokea mauaji ya watu kama 10 na watu 10 waliuawa, alafu watu 17 walijeruhiwa. Hayo maeneo ya mkoa huu ambao ni wa Kursk. No, not Kursk, sorry. Ni mkoa hii mashariki mwa Ukraine. Kwa hiyo ikatokea iko kwa namna hiyo. Lakini ukumbuke Urusi sasa anaposema kuwa ataipiga Uingereza moja kwa moja, kuna baadhi ya watu wanakuwa na mashaka, wanakuwa na wasiwasi. Inawezekanaje kama mpaka leo yuko vitani, huu ni mwaka unaenda watano, na Ukraine ana uwezo gani wa kuipiga Uingereza?
Nadhani itakiwa ieleweke jambo moja kuwa Urusi hapigani na Ukraine. No. Urusi anapigana na Umoja wa Ulaya pamoja na Marekani. Kwa sababu angekuwa ni Ukraine peke yake, mpaka leo hii Urusi angekuwa kila kitu alishamaliza ndani ya Ukraine. Kwa Urusi hapigani na Ukraine, isipokuwa Urusi anapigana na Umoja wa Ulaya, lakini pia pamoja na Marekani kama hivyo. Na tunajua Urusi ameweka kambi kubwa sana pale Kaliningrad. Kaliningrad hiki ni kisiwa. Na ni kisiwa, yani tusemeje sijui, ni kama umeweka ngome yako katikati ya eneo la adui. Kwa sababu Kaliningrad ni kisiwa ambacho kilikuwa kiko chini ya Mjerumani kabla ya vita vya pili vya dunia. Na baada ya vita vya pili vya dunia basi Umoja wa Kisovieti USSR wakachukua hiki kisiwa na hiki kisiwa kikawa ni cha kwao. Ni kisiwa ambacho kiko kwenye bahari ya Baltic na ni muhimu sana kwa sababu meli nyingi sana za Urusi ziko pale kwenye hiki kisiwa cha Kaliningrad. Na kuna bandari kubwa pale ambayo kwanza umuhimu wake, hii ni tofauti na bandari zilizoko, I mean, bahari ambayo iko mfano ku St. Petersburg, kwa sababu zile wakati wa baridi huaga zinaganda, lakini hii ni Baltic Sea ambayo yenyewe maji yake huwa hayagandi, yani mwaka mzima through the year maji huwa hayagandi. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa nini? Kwa Urusi, yani ni eneo la Urusi ambalo liko nje ya Urusi, kwa sababu ili uweze kufika Kaliningrad lazima upite mataifa mawili ambayo mataifa haya yako kwenye Umoja wa Ulaya na NATO pia. Taifa mojawapo ni Lithuania na taifa lingine ni Poland. Kwa hiyo kisiwa hiki kinapakana, yani Warusi ili waweze kufika ni lazima wapite hapo au vinginevyo wapitie njia ya maji. Na hii ni muhimu kwa Urusi, na kupitia hapo sasa ndipo ambapo anaweza akaishambulia Uingereza kwa sababu ana makombora yako pale. Hata tuliona wakati wa vita vya pili vya dunia pia aliweka makombora pale ambayo sasa akawa anatishia usalama wa mataifa haya ya Ulaya. Na hiki kisiwa ni muhimu kwa Urusi kwa sababu ya kwanza ni macho ya Urusi kuangalia mienendo ya mataifa ya NATO, kwa sababu kumbuka ni kisiwa kinapakana na mataifa mawili ya NATO, Lithuania pamoja na Poland. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa Urusi kuweko pale kwa sababu kutokea pale ndo ataweza kumonitor sasa mienendo ya NATO hata kwenye maji yale ya hiyo Baltic. Hilo ni muhimu. Lakini kingine ni mikono mirefu. Mikono mirefu kwa maana gani? Kwa sababu Urusi akiweka pale makombora alafu akiamua kuanza kupigana na watu wa Ulaya, matokeo yake ni kuwa ni dakika chache tu itatumia haya makombora, yatatumia dakika chache tu kufikia haya mataifa ya Ulaya ambayo anataka kuyapiga kwa namna kama hiyo. Kwa hiyo hilo liko hivyo. Lakini cha tatu ni hiyo bandari ambayo iko pale. Lakini pale kuna kambi ya jeshi la Urusi na meli za kijeshi za Urusi ziko pale. Kwa ndio maana urahisi huo unakuwa uko kwa namna hiyo. Na ni siku nyingi tunakumbuka Vladimir Putin alitangaza kuwa iwapo taifa lolote litakalomsaidia Zelensky basi mimi nitajua niko kwenye vita na hilo taifa. Ndio maana unaambiwa tuko kwenye vita vya tatu vya dunia. Na ni busara tu ambazo zinatumika nadhani na Vladimir Putin, kwa sababu sasa akiamua acha mbaya iwe mbaya, matokeo yake hali itakuwa ni mbaya zaidi huku ulimwenguni. Tutajikuta tayari tuko kwenye vita vya tatu vya dunia bila kupenda. Kwa hiyo ndio maana sasa haya ndio aliyoyaongea Putin kuwa sasa ataigonga Uingereza kwa sababu silaha zake ndo zimeonekana kupiga ndani ya Urusi, ndizo ambazo Volodymyr Zelensky anazitumia silaha hizi. Kwa hiyo hilo liko namna hiyo. Lakini mwaka huu ilibidi kufanyike uchaguzi pale Ukraine na rais amekataa, Volodymyr Zelensky amekataa, amesema hapana, hatuwezi kufanya uchaguzi kwa sababu tuko kwenye vita. Kwa hiyo automatic Zelensky anaingia kwenye orodha ya marais madikteta. Na hili uwezo kasikia watu wa magharibi wakilipigia kelele kuwa hamna demokrasia. Lakini likitokea kwa mataifa kama ya Afrika na yale ambayo hayakubaliani nao, hawachelewi kusema taifa hili halina demokrasia. Lakini Zelensky pale kwanza uchaguzi ulifanyike nadhani 2024.
Lakini haikufanyika. Haya, mwaka huu pia kumetakiwa kufanyika uchaguzi, lakini Zelensky anasema hapana, hatuwezi kufanya uchaguzi kwa sababu tuko vitani. Kwa automatic Zelensky anakuja anakuwa ni dikteta, kiongozi dikteta. Urusi kulikuwa na uchaguzi ufanyike, na wakati nchi iko vitani bado uchaguzi uliweza kufanyika ndani ya Urusi. Umeona, na bado Putin akachaguliwa tena ndani ya Urusi. Sasa vipi inashindikanaje kwa Ukraine? Oh, ni mambo yako kwa namna hiyo, ndugu zanguni. Asanteni sana kuendelea kutufuatilia hapa katika chaneli yetu hii ya IBM. Taendelea kupeana taarifa zaidi. Asanteni.